Welcome Kubamba TV to our school. This is Felix Biita. Hope we will learn from you and have fun. Karibuni.
Katika nyumba ya Bwana, furahini mbele zake, imbeni nyimbo za shangwe, vigelegele, pigeni makofi hekaluni mwake, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Vigelegele, pigeni makofi hekaluni mwake, mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Tunakuabudu Bwana, angalia Bwana,
angalia Bwana,
sisi wana wako tunanyenyekea Bwana, angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Tunakuja mbele zako Baba, angalia Bwana,
angalia. The giant into our current generation right now. Because we may not understand Goliath, but we may understand our giants today, isn't it? Now, our giants are many in our current generation. We have a lot of giants that we are facing each and every single day. We have a lot of giants before us. Each and every day you wake up, there is a giant that you have to face. And this giant, you have to choose to face this giant, or else this giant will kill you. If you don't face the giants in your life, then you die. Now, the giants I'm talking about is sexual perversion as young men. We are so much entangled. But this is a giant until we face it point blank, not to change, not to become like every other person, like every other man. The only thing, you sit with a lady, you think like, let my hands do the working. Hey.
Young guys cannot keep their hands to themselves. Now that is the first giant you need to face. Kwa sababu there are two things when you do. If you do, first of all, you sin to your own body. That giant, you need to face it point blank. Like, let me tell you guys, if you cannot protect a lady now, the person you say you love, if you cannot protect her right now, then who is going to protect your daughter? If right now, the only thing you sit with a lady, you feel like, can I kiss you? Can I touch you? If you cannot protect that lady, mwambie, I'm not, this is not the time. Yes, I love you, but until I put a ring on your finger, then that is the time when I go to the priest and I stand and I am told, now you become man and wife. Then that time you begin to like, yeah, that you are allowed to do. But now, if you cannot protect the lady that is next to you, then who do you want to protect your daughter? Because we do things and we want to spoil other ladies, but we don't know one day you become a father. One day you're going to become a father. So if you're not ready to protect, who will protect your daughter? Now, let me tell you, wazungu walisema what goes around, yeah. You begin to mess this lady up, your daughter. Nah. It is because of your consequences. It's because of what your choice ilikupeleka. Because your choice eventually will become your character. But until you become courageous enough and stand still. Let me tell you, it's not that I've not encountered with ladies. I have. If I tell you my testimony, you will wonder. I've encountered with ladies. But mine is this. I'm courageous enough. I tell this lady, hey, just be different. Decide to conquer all these things and decide like, hey, my life is worth living for. And my life is worth something. Than going outside and doing all these things at the end of the day, my desire is to see when young men will be men who has virtue, men who are respected in the society, men who will walk into a place and every other young man wants to become like you. Now that is my desire. That you walk in a place, you walk in an area, and people respect you. People who, just by you, by your appearance, you command a respect, and you haven't said anything. But the way you present yourself, that even the ladies respect you.
Invite God in your heart, in your life. Make that choice. We have talked of three C's. The first C is choice. Make that choice today to follow Jesus.
Nipende, usiniache daddy, nipende, sijafika daddy. Ai, ukiniacha daily nitaumia kwa sana. Nipende, usiniache daddy, nipende, sijafika daddy. Ai, ukiniacha daily nitaumia kwa sana. Vile tu nimekaa kisani, bado mimi yule mwana tabibu, vitu hivi mimi hufanyanga kisani, ebinkantoke angemsani. Ni vile tu nimekaa kisani, bado mimi yule mwana tabibu, vitu hivi mimi hufanyanga kisani, ebinkantoke angemsani. Twende.
Daddy nipende, sijafika daddy. Ai, ukiniacha daily nitaumia kwa sana. Kumbuka hapo kitambo ilikuwa eti siku ya Sabato, mie niliketi sako kwa bako na mama yangu. Ui, mami alinifunza, mami alinifunza, nikiwa na Yesu yote sambamba. Kwa hivyo kila siku za wiki mbele zake daddy ninaamini kuwa siku moja hapo mbeleni ataniinua. Nipende, usiniache daddy, nipende, sijafika daddy. Ai, ukiniacha daily nitaumia kwa sana. Nipende, usiniache daddy, nipende, sijafika daddy. Ai, ukiniacha daily nitaumia kwa sana. Vile tu nimekaa.
Na ndio tumeanza. Are you ready for tabasamu? Wangapi wako ready for tabasamu? Wasafi.
Mwana tabibu, Boda boy. Kidogo, kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo, kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo, kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo, japo kidogo, tabasamu yako ngao yangu. Bila God mi siwezi, napenda na kuenzi yule vitu maclass, tena kwako niko seti, talanta nayo fiti, hey, kongole daddy, bila God mi siwezi, napenda na kuenzi yule vitu maclass, tena kwako niko seti, talanta nayo fiti, hey, kongole. Ananibamba kinoma daddy, hana lawama, kweli yeye mlinzi yani ngao, tena daddy si msiri, uwepo wake ni nuru, tunasifu tu Kristo bila mkato. Ananibamba vinoma daddy, hana lawama, kweli yeye mlinzi yani ngao, tena daddy si msiri, uwepo wake ni nuru, tunasifu tu Kristo bila mkato. Kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo japo kidogo, tabasamu yako ngao yangu. Acha haraka, ebu mami lenga haste, usije harakisha, oh, utamess. Yesu ndo king, ni king, hatuna stress, tabasamu yake ngao, tuko blessed. Kweli Yesu ni muweza, maisha kwake mema, anatujali daddy, taratibu nitafika, kwake sitotoka, ananienzi daddy. Kweli Yesu ni muweza, maisha kwake mema, anatujali daddy, taratibu nitafika, kwake sitotoka, ananienzi daddy.
Twende.
Kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo kidogo, tabasamu yako ngao yangu daddy, kidogo japo kidogo, tabasamu yako ngao yangu.
Ah, si reggae DJ. Ai, nipatie kitu hao watu. Ngoja kwanza nikumbuke iko. Nipe, nipe, nipe. Ah, DJ umeniweza. 1, 2, 3, go. Yesu ni star, yani superstar, anawaka kama taa, atakayemfuata ataona uzima. Hey, watu wangu, hey. Hey, awesome. Mimi ni ule mzee. Hey, hey, hey. Wacha nikiendelea sana mtapiga nduru, watu wengine wakuwe na low self esteem na mimi sitaki. Nimekuja kupandisha esteem ya watu, si ndio? Tunaendelea vizuri sana. Aya, kuna mtu hapa ako na spoken word. Sema spoken word. Help me invite. Help me invite Dennis Major.
Ulinibeba tumboni bila ngori, bila worry. Ulikuwanga free of cash and at the cost of stress, but ulimanage. And hatukulive ile lifestyle ya nyama kwota, but ulijikokota mtaani na ile sahani si ya Nerea. It's like ulisikiza Sauti Sol and ukafollow your soul.
Na kuniza bila kujali the current situation ilikuwa in your time huku nitupa. Though dad huyo fala alikuita msupa na baadaye kututupa. Daily hadi kesha tu na Mary na Jane, yani Mary Jane, from PM to AM. Kwake it's like the word familiar ilikuwa ime lose meaning na kutry kumwelezea ilikuwa ni kaa kufundisha mbuzi kuswim. Yani in short, ilikuwa past tense. Bangi alivuta hadi akavutwa kazi na kupay bills ikaanza kuwa tricky. Yani pockets zake zilidehydrate, mtaa from mtaa tukamigrate na baadaye 3 course meal tukaforget. Nilibridge fate na kudrop hate kwa fala mnyali to forget. And after that ku experience financial off peak. Mom ndo akawa the sole provider. Mi nikatulia nikagrow ghetto nikisikiza tu ngoma za Juliani. Miaka 2 baadaye dada akatupiga buriani. Mi nikabaki tu na mam nikikula ile mboga ya mrenda ya Migori, na hii si story kwa zenyewe hatukuweza kuafford pishori. And moms, unajua tu hadi penye huko, if wishes were horses, then I think tunge terminate hizo forces za shida na tulete happiness ka leader. And so 3 years down the line, mama akaniambia ati ndio nijue kufunga shule, sitabidi nimeenda shule. And so kama patient to baby class nikawa admitted. 1 year later hadi headquarters ya NASA nikapitia, yani nursery. And mom, sizi sahau venye mguu tupu ulitembea ndo tumbo tupu nsilalie, yani venye mguu chuma ulitembea ndo toi za chuma nichezee. Kwangu ndo ilikuwa the only one. No wonder hadi JB alisema tu ndo ilikuwa the one. And unajua, so ile life mi na mom tulilead haikuwa easy ka ile ya easy, but ilikuwa tu ile life ya panda shuka ka elevator, tukihope that one day sa God ata elevate status yetu. Many a times tulidoze njaa, in fact hadi maji ya kunywa ilikuwa shida. So before ulale ulikuwa unakaza belt vitight karibu na tumbo, ndo at least ufeel kaa kuna kitu. Nguo mpya niliona tu siku ya Christmas, of which sometimes nilikosa, but still juu venye my mama alistruggle na mimi, kani shule kani bidii nilitia, ndo mama sidondokwe na drops za tears. So after some time mashida zilitulemea to a point that nikaona ni heri niende mtaani nitafute riziki kiasi ndo at least nisaidie mom kupay bills. Then hapo ndo nikajipata nimepatana na boy mwingine anaitwa Jay. So mi na Jay tuka join group ya wezi to at least to get so. Then after some time Tadiana akaniambia ati hiyo yote ilikuwa vanity. Ndio nikaamua kuchange na nikaacha stories za drugs na gang. And hadi saa hii ukinipata mtaani nakaa sitaki hizo story. Hadi nikaambia beshte yangu J, kani story za drugs tena J Z. Nilijoin church na kuingia kwaya. Form ikakuwa tu kuworship his lordship na kusaka respect na reputation kwa population. And as after some time nikarudi shule na nikapata kazi poa. And for mom nilitoka from our financial off peak na tuka rise to the peak. Nowadays tunatoa remains na toothpick. Hiyo ndio situation ya sasa, na kama uko unajua jua sasa. And so mom, so hii ni message kwa ma single parents out there, mjue kwamba medication ni your sons, and from mimi to wewe. Mimi ni major, sina mabawa but nina kipawa. Shukran.
Living like how you might have dead, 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 bro, liar, liar, life looking bad, so I took my vision higher. Focus up on me when it came across my wire, see it out, come alive, no more asking who am I, my identity, infinity, we miss our one spot. You got me go haywire when you're living every side, when you're feeling in it, homie, you got me now. Oh Lord, I'm a prayer, prayer, oh Lord, I'm a prayer, prayer, oh Lord, I'm a prayer, prayer, oh Lord, I'm a prayer.
Wapi makofi yao? Wachaneni na makofi ya uchoyo.
Let me see, let's go. Alafu chapa hivi. Twende. Come on. Twende. Let's go. Let's go. Alafu unaenda hivi.
Nashukuru niko sawa.
Wanipa nguvu kama Samson, na niko na uwezo kama Solomon. Nina dance kama David, na niko na imani kama Abraham. Shetani amejam, niko na Yesu, hawezi nikisha niko na nguvu. Shetani amejam, niko na Yesu, hawezi nikisha niko na nguvu.
Shoot Satan. Shoot Satan. Shoot Satan.
Wanipa nguvu kama Samson, na niko na uwezo kama Solomon. Nina dance kama David, na niko na imani kama Abraham. Shetani amejam, niko na Yesu, hawezi nikisha niko na nguvu. Shetani amejam, niko na Yesu, hawezi nikisha niko na nguvu.